Mara pa tarehe 12 ndio leo, watu wanatoka hapo baada ya mechi, watu wanalia, wengine wanacheka, mtu kana goli 5. Utafanyaje kama ndo timu yako wewe? Utafanyaje? E bwana, hii ni HDMOH TV Fentede Ngumbaru Meli ya Kangasumu Wagereke wa Misanda utaalamu wa Vampire Both the Builder the Creek Master Gakila Technicians ma kama ng'ombe vile. E bwana, niko kijiweni leo, nimekuja kupiga stori na watu kupata mawili matatu. Leo tarehe 12 hayawi yamekuwa sasa. Nataka kujua leo watu watazungumzia nini kuhusiana na mchezo wa leo, maana kuna mambo yanaendelea huko, mara upande wa pili tumemchukua huyu, na nasikia kuna mwingine anafanya mazoezi yuko kwao, sijui yuko wapi. E bwana, hapa nipo na washabiki, nitapiga nao story, utatoa komenti zako hapo, ingia katika page yetu, toa comment, like, usisahau kusubscribe kwa sababu hiyo ndio tufanya tuendelee kuwa mjini hapa. E bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Bwana poa.
Uko poa kabisa?
Namshukuru Mungu.
Karibu sana ndugu yangu, unaweza kujitambulisha majina yako?
Mimi kwa majina naitwa Salmini Juma Msiku.
Sauti kidogo.
Mimi kwa majina naitwa Salmini Juma Msiku.
Okay, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club.
Nyama.
Nyama.
Bwana, ndugu yangu, leo tarehe 12 na ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu. Tumeona Simba Day, Simba amepoteza katika mchezo wake wa kirafiki, watu wakaongea maneno mengi sana kwamba Simba ni mbovu, lakini tukasubiri siku ya wananchi, Yanga Day, na Yanga naye akapoteza kwa goli 2. Watu nao wakaongea Yanga mbovu, wengine tuna testi mitambo. Wewe unaichukuliaje? Na leo ndo tarehe 12 na mambo ndo kama haya, kumekucha. Naona washabiki wa Yanga nao wamejumuika hapa. Leo patachimbika hapa bwana. Wewe unazungumziaje mechi ya leo ndugu yangu?
Mechi ya leo itakuwa ngumu sababu kama unavyojuaga mechi hizi mbili za Simba na Yanga wanapokutana huwa haiagi mechi nyepesi, mechi ngumu haswa. Lakini binafsi na naweza kajipa kipaumbele kushinda mechi ya leo.
Nataka hayo madini sasa, kwa nini unajipa kipaumbele kushinda leo?
Kwa sababu nina advantage mimi msimu huu kwanza usajili natengeneza timu. Mimi usajili wa msimu huu niliofanya ni wa kuongezea tu yale makovu makovu ambayo yalisalia, mimi nakuwa kama vile naboresha kikosi changu.
Kina Dumbia.
Lakini mtani na advantage ya yeye kwa sababu kwanza yeye wachezaji wengi sana aliachana nao. Ukiangalia wachezaji waliosajili msimu huu ni wapya, kocha wake pia timu ni mpya. Kwa hiyo kuna ule muunganiko kwanza wachezaji na kocha, umeona, alafu kuna ule muunganiko wa kitimu pamoja sana ni Simba na wachezaji wazuri, of course wachezaji wazuri, lakini bado kuna ule muunganiko wa timu pamoja na wachezaji pamoja na benchi la ufundi na kocha wao. Unafahamu? Kwa hiyo ni mapema sana kusema yeye anaweza akapata ushindi katika hii mechi, kwa sababu kwanza mechi yenyewe ni kubwa na ndio mechi yake ya kwanza, unafahamu, ambayo inawakutanisha hizi timu kubwa mbili kwa maana Simba na Yanga. Umeona? Kwa hiyo mimi najiappreciate kutokana mimi bado nimesema naweza nikaanza na kile kikosi changu cha msimu wa mwaka jana. Unafahamu, ambacho nilianza nacho. Hawa wapya wote mimi nikaanzia benchi. Unafahamu? Wakawachachacha baadaye tukaanza sasa kutoa moja moja kuwarudishia kama vile kumaliza shughuli kabisa.
Sasa kuna taarifa za Selemani Mwalimu tumeziona jana na watu wameongea sana. Inaweza ikaathiri mchezo wenu wa leo?
Hapana. Taarifa ya Selemani Mwalimu wala haiwezi kuathiri chochote Simba, kwa sababu binafsi mchezaji Selemani Mwalimu, yani naweza nikasema hakuwa 50 kwa 50 pale Simba, kwa sababu alichokifanya Selemani Mwalimu sisi tumekiona msimu uliopita. Sio mchezaji ambaye sisi tulikuwa tunamtegemea sana. Kwanza kwa sababu ukiangalia mechi nyingi alikuwa anaanzia benchi. Yaani fahamu, maana yake hata kocha mwenyewe sio kama alikuwa analizika naye kwa 100%. Umeona? Asilimia wengi sisi, asilimia kubwa sana sisi Simba tulikuwa tunaanza na viungo. Mshambuliaji yeye tulikuwa tumeona tumuelewe elewi, hata akipewa zile nafasi, umeona, hatuoni ile katika harakati za kuipambania timu kwa 100%. Yaani ni striker wa kawaida, sio striker ambao sisi tulikuwa hatunyima usingizi.
Sasa wanasema pesa iko benki. Ni kweli Simba kuna namna mmeshindwa na hela na Yanga, kila mkishindana na mchezaji huwa anamkosa. Wanasema karibia msimu wa 4 wa 5 kila mchezaji mkinikatalia wao wakitia mkono wao wanamchukua. Ni kweli bosi wenu pesa iko benki haifanyi matumizi? Yaani kuna namna, yani pesa iko benki?
Hapana, pesa kwanza kwa benki kawaida, kila mtu pesa yake iko benki, unanielewa? Na inapotokea situation za bosi kumtaka mchezaji, ushanifahamu, anapatikana tu. Kwani pesa kwa benki ndio nini? Si inatolewa? Ukiona mtu hajataka kufanya manunuzi na mchezaji fulani, basi hajavutiwa na huyo mchezaji.
Au la, pengine gharama yake yule mchezaji ni kubwa, yeye mwenyewe ameona kwa gharama hii na huyu mchezaji uwezo wake, mimi siwezi kutoa gharama hii ambao wanaitaka wao, wakati mchezaji kiwango chake ni cha kawaida.
Sasa mimi nataka unipangie kikosi chako cha leo. Yaani kikosi first 11 ambacho kinaenda kuikabili Yanga. Wewe sasa ndio umepewa kocha pale, step back, step back. Twende hapo namba 1.
Kwa mimi bwana, nitaanza na kikosi kile kile ambacho nilimpasua mtani wangu pale Zanzibar, ambaye namba moja kwa kipindi kile, namba moja ilikuwa ni nani huyu?
Namba 1.
Kamala, Kasali.
Kasali. Kasali.
Hii ilikuwa Mapinduzi nazungumzia mimi. Nitaanza na Kasali, utanifahamu. Nitakuja na Kibabage. Umeona, nitakuja Kibabage, nitakuja na beki wangu Matata yule Ushaini. Mzazi nani ni South Africa yule.
South Africa.
Katikati asula solo.
Sura sio roho.
Katikati pale nakuwekea Kagoma.
Kagoma. Namba 4 hujaitaja.
Namba 4,
4 na 5. Namba 3 Kibabage.
namba 3 Kibabage. Namba 2 ndio huyu Ushaini.
Namba 2. Namba 2 Uchaini. Haya, namba 2 Uchaini. Namba 4 na 5.
Namba 4 na 5 pembeni hizo.
4 na 5 ndo katikati. Namba 2 sio kuna Kapombe, kuna Chilambo, kuna Duchu. Unaanza na nani?
Kuna Kapombe, kuna Chilambo, kuna Duchu.
Na Duchu.
Bana naanza na Kapombe.
Kapombe majeruhi mkono, hawezi kuwepo katika mechi ya leo.
Bora naanza na Chilambo, Duchu Nyayusho, Duchu simuelewi.
Chilambo, Duchu mwelewi.
Duchu simuelewi.
4 na 5 kuna Nangu pale, kuna Lukshaini, kuna Traore.
Anangu, kwani nangu kapona?
Kajumuishwa kwenye kikosi hivyo kapona. Kasoro Hamza ndo anaanza kidogo kidogo.
Anangu kwa mechi hii sitomweka kwa sababu hii mechi ni ngumu. Ashanifahamu na ukiangalia katoka kwenye majeraha ya muda mrefu. Kwa hiyo lazima tu nitaanza na huyu mwingine.
Una mabeki, una Mbegu, una yule Grefas, una Traore, una Lukshaini. Unaanza nani 4 na 5?
Nitaanza na huyu Traore na Ushaini.
6
Sita pale nitamtia nani yule? Yusuf Kagoma.
Kagoma, mtu chuma.
Kuchuma huyo.
Na namba 7
Namba 7 pale atakaa nani pale? Kidogo katika upangaji wa kikosi.
kikosi chako kina yumba yumba.
Hadi katika upangaji wa kikosi kidogo.
Mbona kama mnapoteza mechi watu wa Simba?
Hatupotezi. Sikiliza.
Mbona kama mnapoteza mechi watu wa Simba eh?
Hapana, hatuwezi kupoteza mechi. Katika upangaji wa kikosi hapa kidogo naona kama ile inanivuruga vuruga hivi. Ushanifahamu eh? Lakini ule mziki mwenyewe nikiuona tu.
Namba 7 kule pembeni kuna Ribase, kuna nani Aura, kuna Eresto, kuna mwingine nani?
Ndio.
Yaani wote wanaweza kucheza hizo winga, wengine nani? Kuna Mpanzu, kuna mwingine nani yule? Anaitwa nani yule? Wana wa Simba anaitwa nani yule mwingine? Unaweza akachezea Maema, anaweza akatokea pembeni, Chama anaweza akatokea pembeni. Unaanza na nani?
Bana pale nitaanza na Mpanzu, nitaanza na Maema huyu uliozungumza South Africa, nitaanza naye huyu. Ushanifahamu. Baada ya hapo nitamchukua Libasse Bwele, nitakuja pembeni nitamchukua huyu nani huyu anajiita Anset Oula.
Ula.
Huyu jamaa achana naye yule. Wenyewe wanamjua yule.
Nasikia ndo ana msimu ndo anaanza.
Lazima aanze hii mechi.
Ndo anaanza mambo yake.
Lazima aanze. Ushanifahamu, hii mechi kubwa. Kwa hao wote watakuwepo katikati pale. Ushanifahamu. Alafu steka mwenyewe namaliza na nani sasa pale?
Dumbia au Selemani Mwalimu.
Asemani Mwalimu ndo kashaenda namba 2.
Mtamisi kwa hiyo.
Tutamisi. Ila sasa kwa Dumbia nitamani ningepata steka mwingine wa kuanza naye, Dumbia atokee benchi.
Bwana watu wa Simba na wasiwasi nao leo.
Ili kwanza atizame upepo hii mechi.
Bwana mtu wa Yanga. Mtu wa Yanga samani bwana. Nataka kupata kikosi chako. Naona watu wa Simba kama wananiangusha hivi. Watu wa Simba kama wananiangusha hivi. Yaani hawaelewi. Wanataka nini leo? Hawaelewi wanataka nini? Bwana mambo vipi ndugu yangu?
Ah bana, hapa mpaka sasa hivi leo imefurahi, leo imebadilika, leo imekuja kutoka India leo.
Leo umetoka India. Muhindi wa Yanga.
Jomba hiyo. Ipo hapa, achana ile India ya Simba. Hii hapa ndio jilino kabisa. Hata Ulaya hapati. Haya, lete maneno.
Sasa leo ndo tarehe 12.
Hiyo.
Hayawi yamekuwa.
Sasa nikusakuwa.
Mechi saa 2 usiku.
Ndio.
Unazungumziaje mechi ya leo? Na wewe kama kikosi chako ulivyokiona, ulipoteza siku yako ya sherehe ya Bonanza Yanga Day na kuendea mechi yako ya leo, unataka kuzungumza nini?
Kwanza nifurahi kuona hii ndugu wetu kwanza nagombana, najua atacheza tofauti hapo uwanjani. Na ulewa hapo eh? Pale wote gomvi, ile pale gugu gomvi, ile pale Telageni naye pia gomvi, ile pale tajiri yenyewe pesa anasema ameweka benki eh? Benki kule najua kwani nakaa kuu kule. Wacha jinga wewe, sisi wote kuva hapa eh? Wote mesoma hapa eh? Metofautiana hela tu pato, yeye pato yake kubwa, si pato yetu dogo. Umeelewa hapo? Eh? Sasa sikiliza, hii hapa ndugu wetu mimi nataka leo funga mimi ili kusudi hapana gombana pale. Tachapana hii. Hii Simba tachapana. Najua kabisa kusaulewa hapo.
Wachezaji wapya tumewaona na wa zamani tumewaona, walioachwa tumewaona, hawapo katika kikosi.
Ndio.
Hebu leo nipangie kikosi chako cha leo, unakwenda kuifunga Simba.
Na kosi ya leo hapana. Kama ile pale Goba kinaita Goba jiji, nashindwa olewa panga kosi yake, mimi tapanga wapi ndugu wangu eh? Ile pale Goba kijiji, najua muolewa ile Goba kijiji ndio kuta yetu ile. Ehe, sasa ile pale kama ndo yeye nashindwa olewa, mimi taolewa wapi? Yeye panga tu tatizo eh? We naletea mimi kosi, hiyo itakuwa kosi kweli kwangu hiyo eh? Taolewa wapi mimi eh? Ile pale Goma kijiji kama napanga vizuri basi na mimi taweza panga, lakini kama wewe umetolewa panga, mimi tapanga nini hapa?
Sasa wao wanasema kwamba wanataka kurudisha heshima, wanaanza na ngao ya jamii. Kama walichokifanya msimu uliopita, walikosa kombe moja ambao lilichukua wewe. Safari wanataka kuchukua yote. Wewe unazungumzia hali kauli zao za wanasema?
Ehe, tulie hapo. Hiyo hapo shima ndo nataka watu tapata. Shima imepata ile pale mwaka 4 yote Juma huko pata shima yote, hata kesho kutwa tena na leo utachukua tena shima nyingine.
Yeah.
Ha? Ile pale wapi? Ngoja kwanza ujue pa Kiswahili ipo hapa. Mimi kama nakosea tolewa ongea.
Sema mitano.
Hii ndo nasema tano. Fanya nini tambo? Tano tena eh. Timu tano mimi ndo nimechukua tombe yote imebeba mwenyewe. Eh? Ya, ile pale imechukua gao moja napiga kelele. Haya, napiga kelele ya nini? Eh? Naona?
Bwana, karibu kutembelea page yetu ya Mo HD Fetede Kubaru Beri ya Kanga Sumu akirika Mesando Kalma Vampire Both the Beauty the Cricket Master Guy Killer Tech Natures Mo kama ng'ombe vile
Bila sahau watoto wajue nyoko ndo hapa kumbusho ile jiwe nyoko ndo napatikana hapa.
kijiwe
Hii hapa India, hapa Afrika ndo iko hapa napatikana. Hii hapo ndugu wangu Salum na Sike. Wewe kameramani, nyosha yuko ndugu watu. Eh. Hii hapa ndo pinzani yangu Salumu.
Salum
Hii hapa Simbazi, hapa Changani.
hapa Changani.
Eh, maliza kabisa.
Bwana, pia msisahau kutembelea katika duka letu la Mobi City, liko Makumbusho hapo. Hawa jamaa wanauza simu kali sana original. Hawa jamaa wanakopesha simu na pia ukihitaji kwa keshi. Tunafanya delivery mikoa yote inapatikana simu zetu. Pia kuna iPad kali za Apple product, pia kuna tablet za kampuni nyingine kama Samsung, iTouch na vitu vingine. Lakini namba zetu tutaziweka hapo 0688 404 401. Piga simu yako, weka ofa yako, lakini tunafanya top up kwa wale ambao wanataka kubadilisha simu, tunabadilisha simu za iPhone. Karibu sana kutembelea duka letu liko Makumbusho. Piga simu mkoa wowote, sehemu yoyote, utapata ofa yako na utasema wewe unataka kununua simu kwa shilingi ngapi, una shilingi ngapi mfukoni, tutakwambia simu gani inakufaa na nzuri, original, warranty ya miaka 2. Jamani, karibuni sana, usipite bila kucomment, kulike na kusubscribe. Hapa nina muhindi wa
Ngoja kwanza amesahau. Pia vile vile fanya kazi yake mimi hapa. Japo India imeajiliwa na Swahili, lakini mimi ndo fanya kazi yake hii hapa. Mimi hapa ndo naitwa nani? Dereva eh?
dereva napeleka.
Ambaye nachukua zigo napeleka pale. Dereva hiyo eh?
Kwa hiyo ukihitaji simu yoyote bwana atakufikishia hapo kwenye delivery bwana Mwindi tokea Mobi City.
Hapa kutana na hii hapa eh. Tokea Mobi City hapo hiyo. Hata yenyewe tumbo unaona hii hapa hii eh? Metulia hapo hapo. Bosi, hapana simu mimi tumilia eh? Napata tabu, tumia swaswadu, hapana piga picha. Nimesema basi tuliza wenge. Tapatia kitu leo napenda. Nipatia hii hapa. Umeona?
Jamani, toa ofa yako tutakuletea simu, lakini hiki ndio kijiwe nyoko.
Nyoko.
Kwa hiyo watu wote wanapatikana hapa kila siku, updating za michezo zitapatikana hapa.
Nimemaliza.
Washabiki wa Simba, wa Yanga wanapatikana hapa. Karibuni sana, lakini usiache kupita bila kusubscribe channel yetu, itakuwa unyama sana. Bwana, mimi nataka nitoe ahadi kwa washabiki wangu kuanzia kesho. Unataka kuahidi nini? Mimi nataka mtu kesho atoshinda, tukikutana hapa mimi nitoe zawadi bwana. Mimi nataka kesho nitoe zawadi. Nataka kesho nitoe zawadi hapa. Ehe. Yaani nataka kesho hapa nitoe zawadi ambaye atapata ushindi katika mechi ya leo.
Ndugu yangu niambie, wewe unatakaje kesho? Yaani kwa ndugu yako hapo, kama ikitokea tumeshinda tumfanyie nini? Au wewe ukitokea umefungwa tukufanyie nini ili useme bwana mimi nimeshindwa?
Bana, kwanza kiu yangu kubwa sana mimi ni kumfunga huyu bwana, kwa sababu alikuwa kijinadi sana bwana, nimekufunga mara 6 mfululizo. Hicho kitu huwa kinanumiza sana, ingawa haikuwa malengo yake au haikuwa nia yake. Yeye lengo lake kubwa ilikuwa ni kutaka kuvunja rekodi ya mwaka 1977 ile ambayo nilipiga goli 6 bila. Ndio alikuwa akiitafuta kwa misimu yote, lakini alishindwa. Ndio. Shanifahamu, lakini katika harakati za kutafuta hiyo rekodi akajikuta akatengeneza rekodi yake yeye ya kunifunga mimi mara 6 mfululizo. Hicho kitu huwa ndo kinaniuma sana, kila nikikaa nikifikiria na kishanifahamu. Kwa sasa mimi ndo niko katika harakati za kutaka kuvunja rekodi yake yeye ambayo alinifunga mimi mara 6 mfululizo. Na kwa msimu huu nishamfunga mara moja. Kwa kiu yangu natamani niendelee kumfunga huyo bwana, kwa sababu kitokea kinifunga maana yake tayari rekodi yangu mimi nitaivunja ya kutaka kukamilisha. Yani rekodi yangu mimi nitakuja kutaka kukamilisha rekodi yake yeye ambayo amenifunga mara 6 mfululizo. Kwa nilikuwa natamani niendelee kumfunga.
Bwana, una uhakika kushinda mechi ya leo?
Ehe, tuliza mingi hapo hapo. Hapo umeolewa tayari hapo natapa tapa tu kufa iko pale pale. Sumbua mahakama yeye itaenda jela tu. Hiyo maisha yake jela tu, Segerea ndo na maisha yake naishilia huku huku na magereza tu. Natoka na Timba naenda Segerea, natoka Segerea naenda Koko. Ile gereza gani Koko ile inaitwa? Hiyo hiyo Koko. Natoka Koko napeleka huko na Kanaki huko mbele huko Konga huko ndo napeleka. Sikiliza, mimi kama tafunga mimi hapa hii. Umeona ile meza pale nauza matunda pale, nunua changa moja dizi lete hapa papune yote mpaka namaliza. Kama nashindwa narudishia yeye. Changa moja dizi pale.
Tununue ndizi changa moja.
Nakula wote. Kama tabakisha yeye tamalizia, mimi hapana toa kitu.
Eh?
Haya, imeolewa hapo.
Bwana, hiyo ni ahadi bwana. Atakula mkungu wa ndizi changa zima.
Changa zima. Hapana ile kundu wa ndizi hapana. Nisema changa dogo ile pale. Ha?
Changa unamaliza bwana.
Sikiliza ifanya kazi yangu.
Ukifungwa kesho bwana utatafuna ndizi.
Naleta jongi, hii dereva wangu naita jongi.
Utatafuna ndizi.
Ile pale changa moja ile pale mimi safuna yote, hapana bakisha hata punje.
Ile changa ndizi kila mtu anatafuna na anamaliza.
Kama tabakisha.
Mimi nataka nimnunulie tikiti.
Tikiti.
Tikiti zima shilingi 3000. Inakatwa, anakaa hapa atafune amalize. Mara lile limejaa maji, ndizi atakula kichanga. Lakini tikiti ile 3000 lile ukishalikata hapa ndo ukishaligawanya vipande vinne, vitano au vipande 6, atafune hapa amalize. Hiyo na sisi itakuwa nzuri.
Bwana, tikiti kesho ukifungwa utakula.
Tuliza wewe.
Ah, wewe una uhakika wa kushinda?
Tulia, tulia.
Bwana Mwingi, una uhakika wa kushinda?
Tulia wewe dereva wangu tasaidia. Tayari. Tamaliza hiyo. Hiyo imekwisha. Maliza, weka tatu. Weka tatu.
Bwana, hii ni HD TV Fentene Ngubaro Mele Kanga Sumu Akirika Mesanda Talama Vampire About the Builder the Cake Master Kakila Technicians mo kama ng'ombe jamani.
Ha? Weka tatu. Wewe chezea tena.
Kesho atakula mtu matikiti hapa. Na waahidi kesho atakula mtu matikiti na atamaliza.
Ipo. Sisikia, tulia, tulia, ngoja kwanza
Kesho mtu ataweka matikiti tutamsimamia yamalize hapa.
takula wote, hapana bakisha wote takula, safuna wote. Ipo hapa, tumbo hapa. Sikiliza ile pale najua naitwa Tandale Katumbo, najua tumbo yenyewe nani? Hii ndio tumbo yenyewe. Nimemaliza. Ama we nabisa, mimi ndo Tandale Katumbo.
Bwana
Hii hapa naleta tikiti moja, mimi naongeza mbili na kwa tatu, naweka yote.
Tandale Katumbo.
Ile vangu ipo tasaidia hii hapa, hapana toa siri.
Bwana utakula peke yako, hakuna kusaidiwa. Bwana usiache kusubscribe jamani, tembeleni Mobi City mpate simu zenu kali, iPad na tablet zinapatikana hapo.
Hii tayari kosa toa joni tayari.
Kwa namba za simu ziko chini hapo, utatucheki kama unahitaji kufanywa delivery mkoa wowote kwa uaminifu kabisa, simu itakufikia hapo. Lakini kesho usiache kutembelea katika page yetu, maana tutaona mtu anakula matikiti hapa. Matikiti atakula na mtu atayamaliza hapa. Mpaka hata kwa viboko, hata kwa viboko. Bwana, hii ni HD Mopentede Ngumbaru Mary ya Kanga Sumu Agirika Misano Tamba Vampire Both the Beauty the Click Master Gakila kama.